Ishu kubwa ni kutoka pande za Mamtoni Mwanangu, au sio? Tunapozungumzia Mamtoni Mwanangu, hiyo ni lugha ilikuwa zikitumika hapa Bongo kipindi hicho cha mziki. Yes, unaanza kina AY na vitu kama hivyo, au sio? But ishu kubwa ni kwamba Harmonize bwana, ikumbuke kwamba yuko pale nchini Marekani kwa ajili ya mambo fulani fulani na tour ya shows ambayo inategemea kuanza kuanzia Jumatatu hii, au sio? Sasa bwana, ni kwamba ikumbuka aliweza kutua na Chris kupokelewa na Chris Brown. Na ikumbuka kwamba Chris Brown ni msanii mkubwa sana pande hizo za Marekani, ana watu wengi wakubwa, washikaji wote, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba yes, Chris Brown alimchukua Harmonize katika mitaa night night hivyo, akawa anazunguka maeneo fulani kiasi kwamba ikafikia hatua akaweza kumpeleka mpaka kukutana na Lily Wine kwa mara ya kwanza. Yes, Harmonize akawa amekutana uso kwa uso na Lily Wine baada ya kukutanishwa na mtu mzima Chris Brown. Kumbuka Lily Wine na Chris Brown bado ni washikaji na wanafanya mambo fresh pamoja. Yes, wanakutana wanakula good time. Sasa ikawa ni zamu ya Harmonize mtu mzima kuweza kula good time akiwa pamoja na huku na Lily Wine huku na Chris Brown. So ilikuwa ni ku have fun kubwa sana na ilikuwa ni historia kubwa sana kwa Harmonize mtu mzima kuweza kupata yes, kampani kutoka kwa Lily Wine na Chris Brown. Hii ni nafasi kubwa na ni heshima kubwa sana kwa Harmonize kuweza kuipata akiwa huko yes Marekani. Bwana, mambo yanazidi kwenda fresh sana. Usisite kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kem kem tunazokuletea kuhusiana na wasanii, yes, ya mambo yote ya dunia yanayotokea, au sio? Yeah.